Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Na mimi niko na swali mawili, na hii swali nataka kuelekeza kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Swali number 1 ni swali ambalo wanasema ya kwamba kulingana na mtamushi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba wabunge wanachukua hongo. Nakubaliana na Mheshimiwa Rais 100%. Na kama hawa wabunge wanachukua hongo, mwenye kutoa hongo ni nani? Hii ndio nataka kuuliza Mheshimiwa William Ruto. Ruto asituone, yani asichukue ya kwamba sisi ni wapumbavu. Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kutuambia ni nani mwenye kutoa hongo katika kwenye bunge kuu la kitaifa la Kenya. Mheshimiwa Rais anasema wabunge wa taifa la Kenya wao wanachukua hongo. Tena anasema kwamba wacha ukweli semwe. I want to remind Mheshimiwa Rais, kabla Mheshimiwa William Ruto atamuke kitu, anafaa kujiuliza maswali mengi, kwa sababu sisi kama wananchi si wapumbavu wala sisi si wajinga. Tumesoma, tuko na akili, tuwajua yale ambayo inafanyika ndani ya serikali lake na ndani ya serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. I want to remind Mheshimiwa Rais William Ruto, Daktari Ruto amezunguka akipiga kifua kama kiongozi wa taifa la Kenya kwamba yeye ni daktari yenye serikali ya Kenya hajawahi kuwa na rais ambaye ni msomi ambaye ako na PhD. Anazunguka akatuambia kwamba yeye ni daktari, hatujawahi kuwa na rais ambaye ni daktari. But I want to remind Mheshimiwa Rais William Ruto kwamba during Uhuru Kenyatta Muigai ilikuwa na function moja ambayo Uhuru alikuwa, Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga alikuwa na Mheshimiwa Francis Atwoli alikuwa, hao wazee watatu. Kisha akaanza kuuliza masuala ya Arror na Kimwarer. Kisha Mheshimiwa Rais William Ruto Daktari akainuka kwa nafasi yake ambayo alipewa kama deputy president kuzungumuza. Ruto akatujibu only 7 billion, only ni bilioni 7 tu, bilioni 7 tu ndio imepotea. Ikamlazimisha Mheshimiwa Francis Atwoli akamuuliza, kwani unachukua bilioni 7 ni kama kitu ya kununua mandazi na chai? So I want to remind Mheshimiwa Rais William Ruto, ulituambia ni bilioni 7 ndio imepotea kwa Arror na Kimwarer. Tangu siku hiyo kama naibu rais umekuwa rais, umejaliwa, haujatuambia hii bilioni 7 ambayo imepotea ni nani amepotea nalo kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya. So kama kule nyuma ulituambia ni bilioni 7 tu ndio imepotea, bilioni 7 tu. So una expect mimi kama mlipa ushuru katika serikali lako ni kuchukuaje Mheshimiwa Rais William Ruto? Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, wakati ni sasa kila mtu kuanika uchi ya mwingine. Na mimi kama mtetezi wa wanyonge, mwanasiasa mchanga, mwanaharakati, mimi nataka Mheshimiwa Rais aniambie ni mbunge ipi ama wabunge gani na majina zao, ya kwamba hawa ndio nimejua ya kwamba wanachukua rushwa ama rushwa katika kwenye bunge kuu ya kitaifa. Pili, nataka Mheshimiwa Rais aniambie kama Mkenya mlipa ushuru ambaye ninamlipa kodi, aniambie nani huyu ambaye huwa anatoa pesa ya rushwa kwa hawa wabunge. Mheshimiwa Ruto, Kenya letu ni Kenya huru, na tuwafahamu ya kwamba vyema ya kwamba katiba la mwaka 2010 ulipinga kwa sababu ilikuwa na kunyang'anya nguvu na mamlaka mingi. So jambo la pili ambalo nataka rais anijibu katika kwenye kamati ya maseneti ambayo amesema kwamba pale pia imejawa na rushwa na mulungula. Nataka rais aniambie ni gavana ipi ametoa pesa kwa seneti ama kwa kamati hii, kisha akaponyoka, hakupatikana makosa. One thing I want to remind Mheshimiwa Rais. Rais alikuwa na mtego ya kunasa Mheshimiwa Governor Trans Nzoia wakati alikuwa anasukumwa na madai ya upumbavu ya ufisadi. Kisha gavana huyu alipoitwa kwenye kamati ya agriculture, gavana alipatikana kwamba hana makosa yote na kuna dosari yoyote. Alijieleza kama kiongozi, Lakini kwa ajili Mheshimiwa Rais alikuwa nadhani ya kwamba watamshikisha Mheshimiwa Governor handball ili yeye kama kiongozi wa Trans Nzoia aondolewe ama ambia kwamba hakuna mashtaka kulingana na ile matumishi ya ile pesa. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, katika kwenye karne huu hakuna mjinga, hakuna mtu mpumbavu, sisi wote wasomi. Tunataka kujua bilioni 100 ya capitation education ambayo inaenda katika shule gusi, tunataka kujua nani wanakula hizo pesa. Kabla uingie katika kwenye bunge kudai ya kwamba wabunge wanachukua rushwa, nataka kujua Mheshimiwa Rais through waziri wa elimu, tunataka kujua 100 billion ambayo inapotea katika shule gushi. Tunataka hizo shule ziko wapi, kwa kaunti gani, kwa constituency gani, na ni nani huwa anatoa oda ya kutuma pesa zaidi ya bilioni 100 kwa mashule ambayo ni gushi. Last time tuliambiwa kwamba tunapoteza 100 billion kwa shule gushi, but Mheshimiwa Rais hajajitokeza kutuambia kwamba this is 100 billion imepotea, kwa sababu mimi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi ndio kiongozi na mimi ndio baba ya Kenya. Nimetoa amri, imechunguzwa na wale waliotoa malipo kupitia hizo shule gushi. Hajawahi tamuka. So question mark, hizo shule ziko wapi? Mimi ninashuku ya kwamba hizo shule ambazo zinapokea pesa ya shule gushi ya capitation iko maeneo ya Rift Valley na iko katika kwenye kaunti kama tatu: Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot. Kwa sababu gani? Mimi kulingana na mimi kimaoni yangu binafsi, kwa sababu hizo kaunti tatu ni kaunti ambayo bandit wale majangili wanasumbua watu, so ni itakuwa ngumu sana kuenda kufanya uchunguzi ya kwamba hizo shule ziko maeneo ya Baringo, iko maeneo ya Tiaty, iko maeneo ya Elgeyo Marakwet, iko maeneo ya West Pokot, kwa sababu pale kuna vita. Uwezi uenda pale kujaribu kuangalia ni nani huwa ana ama hizo shule ziko wapi, ama hizo shule ni nani huwa inakaa nayo. Nataka kusema kitu kimoja, Mkenya, hakuna mjinga, hakuna mpumbavu, hakuna mtu ambaye afahamu katiba na sheria. Nataka kusema ya kwamba wakati ni sasa, tutasimama na haki na kweli, na hii rais asidhani tutakubali tu iende hivyo. Tunataka kujua mwenye anatoa pesa kwa wabunge kuongwa na kwa nini wanaongwa, na hii ni bill gani ambayo lazima iongwe wabunge ndio ipitishwe. I want to remind again Mheshimiwa Rais, 2013, 2014 vitu ambayo ilikuwa inafanywa na serikali lao kuna hadi wabunge. 2023, 2024 bajeti ya kitaifa la Kenya, jinsi na wananchi walikataa ujinga na upumbavu wa Kenya Kwanza kulingana ile mambo ya taxes, high taxes ambayo ilikuwa inaletwa na financial bill ya 2023, 2024. Kisha rais akaita wabunge wa Kenya Kwanza. Nauliza Mheshimiwa Rais, ulikuwa unawaita kuwafanya nini kule bungeni, kule Ikulu? Ulikuwa unaita kuwaongelesha ama kuwapea bahasha ili wapitishe? Na tuliona wabunge walipitisha kimangoto kilazima. Kwa sababu gani? Bahasha ilitembea. Rais akisema kuna wabunge wanachukua hongo, rais anajua kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anapeana hao. Mheshimiwa Rais William Ruto, idara ya afya imejaa wakora, include marafiki wa serikali. Wakati ulikuwa unatafuta cheo kama rais, ukatuambia people like Junet, people like David Murathe, hao ni watu ambao walikuwa wanahusika na wizi na uporaji mali ya COVID-19, COVID billionaire katika masuala ya tendering KEMSA. Why we ni rais hujakamata Junet ni rafiki yako, hujakamata vice chairman ya Jubilee ya kwamba David Murathe, ukisema kwamba wao ndio COVID millionaire? Nauliza Mheshimiwa Rais, why si wakamati kama ni waizi? So tunakujulisha kwamba siasa zako ya kutudanganya, siasa ya kutuadaa, siasa ya kuhusia wabunge uoga. Tumeona Sony Sugar imeenda, Muhoroni imeenda, Chemelil gone, Nzoia gone, Mumias gone. Na hii tunajua yale wabunge waliongwa wakakubali kupitisha Hizo maswala kampuni zikuwe ya kibinafsi. During Matiang'i na Uhuru Kenyatta tulikuwa na squad ambayo ilikuwa inadaiwa ya kwamba kuna Makiru ndani. Hadi wa leo hii hakuna mtu anazungumuza, wala hatujaona mtu akishikwa, wala hatujajua ni nani amekamatwa. Mheshimiwa Rais, Wakenya sio wajinga. Tuambie ni nani anatoa pesa ya kuongwa bunge na ni kwa nini anaongwa. Kisha tuambie mabunge hao wabunge na majina zao. Mheshimiwa Rais, one term is real. Na unaenda na mzee ndugu yako mkubwa Raila Odinga. Raila anatangulia, unamfuata, anaingia Bondo, wewe una branch Sugoi. Tunataka accountability kwa pesa zetu ambayo tunagusa. Jambo la CDF, nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, koma kabisa, koma, koma like yesterday, koma kabisa. CDF ni yetu, pesa yangu, ni jukumu la mbunge kukaa na CDF. Tutabadilisha sheria, tufanye amendment kwa sheria ili 60% iende kwa direct kwa account zote za shule, public na secondary, primary. Kama ni Lang'ata constituency, Lang'ata constituency CDF ya Lang'ata kwa sababu ni 180 million per year, tuchukue 60% ya hiyo pesa tutume kwa public secondary and primary ya Lang'ata constituency, kwa sababu tunajua iko kwa public domain. The same same na Embakasi Central, East, West na North. Hakuna pesa CDF inatoka inaenda Kibera constituency. Pesa ya Kibera inaenda kwa shule zote ya Kibera. Pesa ya Nyanza ya shule zote inabaki huko. Ndio to avoid mambo ya maswala hii kupanga line kujaza CDF nini file unajaza jinga ya 5,000. Pesa zote itumwe kwa shule, 60% ya CDF, 40% ibaki kwa mkono wa mbunge ya kufanya ujenzi ya mashule na ujenzi ya hizi ofisi ya chief. Tunataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, sisi wajinga. Mheshimiwa Raila Odinga, CDF imetusomesha na tutatetea wabunge na tunatetea wabunge kwa condition 60% inatumwa kwa public school zote, either secondaries, primary zote, technical hizi TTC, juu nini hizo yote, technical college zote inatumwa nini zote. Kama ni masuala ya nini public university, pesa inafaa kutumwa kwa kaunti zote za public university. Hakuna haja ya kujaza sijui unajaza sijui CDF sijui unajaza nini. Kama ni masuala ya mkopo ya HELB itolewe kwa national government iende kwa university. CDF lazima ibaki kwa mkono wa mbunge. Raila mwenyewe amegundua sasa hivi ati CDF ndio ni mbaya. Yeye ametumia CDF since 203, 204, 205, 207, 208, 209, 210, 2011, 2012 na 2013 ndio Raila ametoka kwenye parliament. Hizo ni miaka ngapi? 10. Ndio amegundua leo CDF ni mbaya kwa sababu yuko kwa ofisi. Koma kwa CDF, Mheshimiwa Prime Minister. Koma kabisa. Fanya biashara na William Ruto, lakini CDF tutasimama na ubongo wetu kwa sababu imetusaidia kama maskini. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mjukuu, kabla umalize, tumemsikia jana rais akidai kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao na maseneta pia wanapewa hongo ili waweze kupitisha vitu vingi, na mmoja ni wale magavana, baadhi ya magavana ambao wamepitia ile kesi ya impeachment. Labda wasemaje kuhusu hayo?
Kama ni moja, William Ruto tuambie ni nani anawapea pesa? Na kama kuna mtu anawapea pesa, Ruto anajaribu kuhusia maseneta uoga kwa sababu kuna huyu rafiki yake huyu ambaye anatumiwa kuiba 80 million. Huyu wa lini ya Kericho. Eric Mutai. Eric Mutai lazima aende nyumbani. Tunataka kujua 80 million ya ghost worker. Hizo ndio pesa watu wanazunguka na hii Kenya. 80 million si shilingi moja. Na hizo pesa MCAs wanasema kwamba hizo ni pesa ya ghost worker ya Kericho. So MCA wanauliza kama 80 million inapotea kwa watu ambao ni ghost worker, hawaonekani physical, lakini kwa payroll wako majina zao inaonekana. So anajaribu kuhusia Senate uoga, ndiye Eric Mutai, governor wa Kericho, my friend, ule atanyolewa na chupa. Wacha kunyolewa makasi, inanyolewa na chupa. Kwani tunang'oa na chupa hadi ngozi inatoa. Lazima tujue 80 million ya watu wa Kericho iko wapi na ni kwa nini watu wanaibiwa Kericho 80 million. Si ni governor wa UDA? So anajaribu kuhusia maseneta uoga. Kwanza kama kuna mtu anaenda kukarangwa na mafuta yake ni huyu governor. Wacha si impeachment imefika kwa Senate. Atalia Na watalia na Mheshimiwa Rais. Enough is enough. Tunataka kuona magavana ambao wanatembea na Ruto ni waizi, ni wakora. Lazima wakome na wakomeshe pesa yetu.
Babu Owino, Sifuna hawakuenda kwa PG meeting ambayo ilikuwa inafanyika kule Karen, na kuna baadhi ambao wanasema kwamba labda ni mchezo Raila Amolo Odinga anacheza pia kwa upande wa Sifuna kuonyesha kwamba wananchi bado wako pamoja. Labda wewe unazungumzia vipi?
Sifuna ni Sifuna, Babu ni Babu. So Babu anacheza siasa yake. Raila tunajua ako kwa serikali. So William Ruto na Raila ni kitu kimoja, ni kama chanda na pete. Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Senator wa Nairobi wanafanya siasa ya vijana, na vijana kwa ODM wamedhulumiwa. Hakuna enda waambie kwa vijana hata kwa hii chama ya ODM, waambie vijana wako na cheo gani? Hakuna. Haifiki hata 1%. So akina Babu wamenyimwa nafasi. So sisi tunafanya siasa na zezo ya vijana. Raila ruke huku, kwanza Raila akirudi kwa upinzani, mimi mwenyewe kama mjukuu naingia kwa Ruto. Raila akirudi kwa upinzani, mimi naenda kwa Ruto. Kwa sababu siwezi accept nonsense. Mtu anaingia huku akishaharibu, anataka kuja huku tudanganye tena, tudanganye tuende na tusukume, akifika mbele anarudi. Raila akirudi kwa upinzani, siku hiyo anahama kwa serikali, mimi siku hiyo naingia kwa Ruto. Kwa sababu yeye ndiye anakoroga hizi vitu. Angewacha kuingia kwa Ruto, sasa Ruto angekuwa anafanya kazi vile anataka. Ruto angekuwa impeach, but Ruto angefanya kazi kulingana na katiba na jinsi tunataka mwa Kenya. Raila ameingia amemkoroga, wameshakula Kenya imeisha. Sasa hivi wamrudi, ameenda Japan kufanya nini? My friend, Babu na Sifuna wanafanya siasa zao. Hiyo siasa ya Raila Odinga tumekataa kama vijana. Asanteni sana, Mungu awabariki.